Secret Agenda, kuna secret gani ndani ya Secret Agenda? Tuambie.
Kwa kweli ni ukweli. Mimi ni kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi sana ambavyo naweza kumfundisha mwingine kwamba hapa kanyaga, hapa usikanyage, hii kigusa, hapa usiguse. Kabisa nina uwezo wa kumwambia mtu tu nikamsaidia mtu na akaishi vizuri, kwa sababu mimi ni muhanga wa hilo eneo. Nilikuwa nimeamini kila mtu, kwa sikujua kumbe ndani ya watu sio wote wanakuwa watu, wachache wanakuwa watu, wengine hawana roho za utu. Unanielewa vizuri? Kama Waswahili wanasema moyo wa mtu kichaka. Si tumekaa hapa, hawezi kujua nani anawaza nini kuhusu mwenzie. Mnaweza mkakaa hapa, huyu anawaza kuandika barua kwa bosi wako kwa kisha unaondoka hiyo nafasi ulionayo, na huwezi jua kwa sababu haisomeki kwa nje. Lakini Biblia pia inasema tazama, wanakusanyana pale, lakini sio kwa shauri langu. Hata kama unasikia wanaimba, lakini pengine sio kwa shauri langu. Wowote watakao kusanyana kwa juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanasema ole wake ampigae nduguye kwa siri. Kupigwa kwa siri ni fitina. Neno fitina manake ndo kupigwa kwa siri. Mtu anapokutengenezea fitina manake anakupiga kwa siri. Yaani anayetengeneza fitina saa zote hawezi kukwambia mimi sikupendi. Atatafuta mahali gani ambapo unaegemea kabomoe pale. Kile unachokitegemea ndo kikuharibia. Yeah.
Kuna mtu alifanya ukaiandika pia Secret Agenda.
Ni maisha niliyoyapitia ndo amefanya ni mimi nimeshadanganywa, nimeshatapeliwa, nimeshawaamini watu nikacheka nao, lakini wameshanipeleka polisi, wameshanifanyia vitu vingi vya ajabu. Yaani unaangalia mema yako uliyowatendea yale pale, alafu huku mtu anageuka na kulipa jambo baya. Yaani anapanga kabisa kukuua. Unagundua unasema na wewe tulikuwa wote. Mbona hata sasa hivi tumetoka kanisani wote? Yaani ndio hiyo unaona. Kwa hiyo kunakuwa na secret agenda kwamba mtu anaweza kuwa na siri moyoni ya kukumaliza na usijue. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaonekana yalianza kupangwa kwanza roho kwa siri, ndio unaona yanatokea mwilini. Yeah.
Mama Malkia Rose Muhando, umeacha una alama yako kubwa ambayo hata leo usipokuwepo kuna watafanya. Kuna katika familia mtoto kuna atakaye kuja kuvivaa viatu vya Malkia.
Mtoto wangu wa kwanza anaimba kuliko hata mimi ninavyoimba. Anaimba sana. Sema kwa sababu yuko shule, nilimuomba amalize shule kwanza.
Sio kwamba unatunyima ladha ambayo tunaitamani kwa sasa.
Unaweza ukatamani ukafikiri ataimba kama mimi, yeye anaimba sana worship. Na yani tuko tofauti hivyo. Yeye anaimba nyimbo za kuabudu sana ndo anapenda. Na anaziimba kweli. Na anaimba sana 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 sana. Yaani anaimba hata ukimsikiliza hivi unaweza ukatoa machozi. Anaimba sana.
Anaimba sana.
Lakini wakati wa Bwana ukifika atafanya.
Atafanya. Kwa hawa kuna watu ambao umewa inspire.
Yeah.
Vijana ukiangalia waimbaji wa kike unasema huyu she the best, yani anafanya vile ambavyo wewe ulitamani kuona vijana wanaofanya wanafanya.
Kiukweli mimi jamani, yani hata sina idadi ya watu, ni wengi. Unaweza ukasema huyu ukakuta kuna mwingine huko ndo huyu naye kuna mwingine, mpaka mwingine anasema mimi ni mtoto wa Rose Muhando na sio mtoto wangu, ila tu ile kupenda kuni-inspire kunamfanya yani aone kama mimi ni mama yake kabisa. Unaona? Kwa hiyo wako wengi sana, hata sina idadi. Nikisema mmoja mmoja nitakosea. Maana ni wengi hapa Mwanza, wako wengi. Dar es Salaam, Nairobi huko ukienda wapi huko, yani wako watu wengi sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ni nani huwa anakufuata kukuomba ushauri?
Wako wengi. Kwa mfano unaona kama hivi labda huyu dada Happy Mwakyusa, wananifuata watu wengi kuniomba ushauri. Wako wengine hata nikiwatajia majina hapa hamwezi kuwajua. Wako wengi wanasema nifanye nini kuhusu muziki, wengine niko na message zao kibao, ni shauri tu na washauri.
Wa kiume?
Wengi. Wengi, wengi, kuna wengi wanaoniomba ni ushauri wako wengi sana, hata sijui niseme nini. Yeah.
Akihitaji kuimba na wewe, collab na wewe, unazingatia vipi?
Kwanza inategemea kwa nini anataka kuimba na mimi. Unajua mambo hatuyachukui mwilini, tunaanzia rohoni. Kusudi lako ni nini? Si lazima nikuulize, lakini katika kuuliza lazima nimuulize Mungu. Mungu ataniambia tu kama unataka dili, najua unataka dili. Kama unafanya kwa ajili ya Mungu kweli, najua nitafanya kwako kwa Mungu kweli.
Ya, lakini kigundua kwamba unataka tu dili, basi tutaenda hivyo kidili dili, lakini kama unataka ya Mungu nitasimama naye kama kwa Mungu.
Waimbaji wanaimba wengi, lakini nyimbo za Rose Muhando YouTube, hata tulitazama ushahidi pale kwenye mirabaha, kuna tofauti kabisa na wasanii wengine. Kuna siri ndani yake.
Yaani kwa kweli ni siri, ni neema tu, ni kwamba Mungu tu ananisaidia. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Ubora unaweza ukawepo kwa sababu watu hawezi kufuata bure. Lakini kibibilia tunasema hakuna bora kuliko mwingine. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni upendo wa watu kwangu, vile ni inspire wananipenda, na hiyo inanifanya inishawishi zaidi kumsogelea Mungu, kwa sababu ukiona watu wanakupenda na hujawafanyia chochote kizuri zaidi kuimba tu, basi unaona ni neema tuna kibali basi. Yeah.
Wanamuziki, hata wasanii, hata sisi wenyewe kuna wakati tunasikiliza nyimbo za Injili, tunasikiliza nyimbo za kawaida za kidunia bongo. Wewe unaifanya hata hii pia? Au wewe ni Injili Injili basi?
Sio sana, lakini sometimes nasikiliza kwa sababu muziki ni lugha inaongea. Na unajua, acha nikwambie, muziki ndio muziki tu hivi. Isipokuwa muziki ukibeba ukauweka imani ni vitu vili tofauti. Muziki ni mlio, ni ladha. Sawa? Habari ya imani ni mimi sasa na wewe peke yako. Lakini habari ya muziki ni ladha, kwa sababu zana zinazotumika ndio hizo hizo. Kama ni kinanda ndio hicho hicho. Kama ni studio ndio hizo hizo. Upigaji ndio huo huo. Kinanda atashika hapo, wa bongo flavor, wa gospel atashika kihizo hizo. Kwa hiyo muziki ni ladha. Muziki sio imani, muziki ni ladha ya mtu kwa sababu sio dini. Yeah.
Wewe unamsikiliza nani na nani hasa kwenye playlist pale nyumbani ukikaa unasema ah, leo ngoja niwasikilize vijana wangu.
Mimi Tanzania nawasikiliza karibia wote, kina Diamond, kina Harmonize, Rayvanny nampenda sana. Nawasikiliza wengi, kina Zuchu nampenda sana. Namsikilizaga sana Zuchu. Unajua mimi nisoma madrasa, kwa hiyo Zuchu akiimba wakati mwingine huwa unakumbuka vile ulikuwa kanaimba huko zamani. Kwa hiyo napenda kumsikiliza na napenda na feel kitu. Ya, napenda sana wa gospel na wasikiliza karibia asilimia zote na wasikiliza. Unajua mimi nasikiliza mtu mmoja mmoja, lakini pia napenda kwaya. Napenda sana kusikiliza kwaya za Roman Catholic, Sabato, Lutheran, Anglican na nini, kwa sababu wale wametumiwa kwenye misingi ya solfa notation. Kwa hiyo wakiimba kuna vitu unapata vingi vinakusaidia kama mwimbaji, na hiyo pia ni siri kubwa kwangu.
Sawa. Kuna ukisikia mtu amehama dini moja au dhehebu kwenda jingine, wewe unapata picha gani?
Asishangai kwa sababu kama mimi nimehama kutoka kwenye Uislamu, mimi nilikuwa Muislamu mpaka nimekuwa Mkristo, nimehama. Biblia inasema atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, twende wote. Kwa ni suala la mtu maamuzi ya kwake. Kitu kibaya ni ile mtu ameshikiwa. Na Mungu hata kwenda mbinguni au motoni ni mtu anachagua kwamba mimi kwa tabia hizi unaenda motoni, kwa tabia hizi unaenda uzimani, kwa unachagua.
Sawa. Lakini tunaelekea mwisho mwisho hapa, maana najua jana umeimba sana na bado wanakusubiri pia. Kuna jambo limetokea hivi karibuni, swala la kujadili kuhusiana na sauti katika nyumba za ibada. Wewe ungepewa nafasi ya kulizungumzia hili, watu wanasema kwamba kuna kero pia, sio tu kumbi za starehe, kuna sehemu za ibada. Wewe ungepewa nafasi ya kulizungumzia hili, wewe ungetoa maoni gani?
Maoni yangu ni hivi, shida sio makelele, shida nani anaamini nini. Mimi ningetamani watu wote wamjue Mungu, maana watu wote ni wa Mungu, sawa? Lakini kulingana na katiba ya nchi, serikali haina dini. Kwa hiyo ilimradi kama kelele sio kuvunja sheria ya nchi, mtu anaruhusiwa kupiga kelele. Mimi nisingeweza kusema kitu chochote. Lakini kama ningeambiwa nichague, ningewaambia hebu muje kanisani basi muimbe, au mnaenda msikitini, nendeni msikitini mkafanye nini huko kwenye nyumba za ibada. Hiyo nilikuwa natamani sana, kwa sababu tukiongea habari za ibada tutakuwa waongo. Sasa hii msikitini wakipiga azana, Wakristo wasema kelele, Wakristo wakiimba kama hivyo wanasema Waislamu wanasema nini? Makelele. Sasa nilimsikia Mheshimiwa Chalamila akasema sasa atakayeona mwenzake amemzidi kwa kelele atamfuata yeye. Kama unaweza una makelele yako, wewe piga makelele ili yule anayekerwa aje yeye huko. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo niseme sina cha kusema, japo mimi ningesema natamani watu wote wangekuja kanisani au kwa nyumba zozote za ibada, waimbe huko, wafurahie huko, lakini hakuna namna.
We dini umetaka mwenyewe, ni swala lako la kwenda mbinguni, issue yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nami nitatafuta muda wangu. Nikiona kama kelele kuomba nitaenda milimani, nitaenda kuomba huko.
Sawa, tutamalizia maswali mawili matatu ya papo kwa papo. Una bodyguard?
Mimi sina bodyguard.
Hauna kabisa.
Sina.
Licha ya matatizo kusakamwa kote huna.
Sina.
Unashabikia mpira pia?
Mimi sio mpenzi sana wa mpira.
Ila unajua jua wachezaji pia. Unawasikia?
Nawajua kwa kusikia sababu watoto wangu wanapenda mpira. Kwa hiyo pale nyumbani vijana wangu dancers. Nyumbani kila mtu ana timu yake. Wewe zile kelele zinanifanya nijue Mayele anacheza Yanga, nijue si nani anacheza wapi hivyo.
Sasa tukushukuru sana.
Ndio. Asante.
Neno moja tu kwa vijana ambao kwa sasa wanakumbwa wanapitia mengi.
Neno langu moja kwa vijana ninachotaka, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku miaka haijaja miaka utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Yaani mahali utakapofika mahali ukawa shoga, ule ushoga ukaribu maisha yako, mahali utakapokuwa kibako ukaiba, siku utakayokuwa gerezani ndio siku mbaya. Unaona, kwa hiyo kabla hujafikwa na hayo ni afadhali umkumbuke Mungu, ukae miguuni kwa Mungu. Yeah.